Asiyefananishwa, Mungu asiyefananishwa, Mungu asiyefananishwa. Haleluya, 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 haleluya. Keti katika uwepo wa Bwana. Haleluya, haleluya. Amini ya kwamba Bwana yu nawe, anahusika na mambo ya maisha yako. Yeye ni Bwana na hakuna linalomshinda, katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Na nataka niweke jambo hili katika moyo wako. Achilia na umruhusu Mungu. Achilia na umruhusu Mungu. Achilia na umruhusu Mungu. Mgeukie huyo mtu uliokaa naye hapo, mwambie achilia na umruhusu Mungu. Unaposema achilia, maana yake matakwa yako, njia zako, namna yako ya kufanya mambo. Na mruhusu Mungu, maana yake mwachilie Mungu adhihirishe mapenzi yake, afanye aonavyo vyema. Shikilia kile kitokacho kwa Mungu. Shikilia kile kitokacho kwa Mungu. Kwa maneno mengine, nasema tena katika ibada hii ya tatu, tangu asubuhi watu wamekuwa wakiingia hapa katika nyumba ya Mungu tangu saa 12 asubuhi, na wewe umekuja katika ibada hii ya tatu, na kuambia tena, acha namna yako, nenda kwa namna ya Mungu. Mgeukie jirani yako, mwambie acha namna yako, mwambie nenda kwa namna ya Mungu. Fanya kama Mungu anavyotaka. Wewe unajua mwenyewe ya kwamba namna yako umeitumia sana na mabadiliko ni madogo, lakini mwachilie Mungu. Katika kitabu cha Marko mlango wa 10, katika Marko mlango wa 10 tunapata habari ya Bartolomeo kipofu. Marko mlango wa 10 tunapata habari ya Bartolomeo kipofu. Huyu alikuwa haoni, macho yake yalikuwa hayaoni, na katika maisha yake aliishi kwa kuomba omba, kuomba watu wamsaidie, wampe msaada. Na sisi Arusha si wageni na watu wa namna hiyo. Arusha ukipita katika mitaa unakutana na watu wa namna hiyo ambao wanaomba kwa sababu ya udhaifu wao. Mwingine ni ana ukoma, mwingine ni haoni, namna mbalimbali. Na tunaona ya kwamba katika Marko hii 10, unasoma hiyo habari katika mstari wa 46 na kuendelea, Bartolomeo akawa amekaa pale na Yesu alikuwa anapita. Na tunaona ya kwamba huyu mtu ni kipofu, lakini alikuwa ameketi kando ya njia na akasikia kwamba Yesu anapita. Alikuwa haoni, lakini kukawa na kelele, Yesu anapita. Ngoja nikwambie, mahali Yesu anapita, mahali Yesu yupo, kuna kelele. Na ndio maana Calvary Temple ni mahali pa kelele. Kama unaamini piga kelele, sema Yesu mwana wa Mungu. Kwa sababu tunajua Yesu anatufanyia nini maishani. Na akasikia kelele hizo, na aliposikia kelele akauliza ni nini, akaambiwa ni Yesu anapita. Akapiga kelele akasema Yesu, akasema mwana wa Daudi Yesu unirehemu. Mwana wa Daudi Yesu unirehemu. Sijui wewe, lakini mimi nahitaji rehema za mwana wa Daudi Yesu mchana huu wa leo. Wangapi wanahitaji mwana wa Daudi Yesu awaonekanie? Akuonekania, mwana wa Daudi unirehemu. Wengine wakajaribu kumtuliza na kumnyamazisha. Ndugu yangu, hakuna anayejua msiba wako kama wewe mwenyewe. Na ndio maana usikubali kunyamazishwa. Kama unaamini sema amina. Hakuna anayejua maumivu yako kama wewe mwenyewe.
Wala hakuna mtu atakusaidia kuumia. Wewe unajua mwenyewe maumivu yako. Na ndio maana watu walipomtuliza akawaambia hatulizwi mtu hapa. Najua Yesu anapita na anayo majibu ya jambo langu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mstari wa 50, Yesu aliposema aitwe, mstari wa 50 wa Marko 10, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Akatupa vazi lake. Mwambie jirani yako, akatupa vazi lake. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Nataka ufahamu hivi, kabla hujakamata kile Mungu anakuwekea, lazima uwe radhi kutupa ulichoshikilia. Narudia tena, kabla hujakamata kile Mungu anakuwekea, lazima uwe radhi kutupa ulichokishikilia. Na kuna namna, kuna vitu umevishikilia wewe kwa muda mrefu. Na Bartolomeo akajua kwamba hili koti linanitambulisha mimi kama mwombaji, lakini najua utambulisho wangu unabadilika kuanzia leo. Hiyo ilikuwa ni hatua ya imani. Alifanya kwa imani kwa sababu alijua ninaenda hivi kipofu, nikirudi sirudi kipofu. Na mimi namwamini Bwana, umeingia Calvary una maumivu, utatoka Calvary huna maumivu katika jina la Yesu Kristo. Ukiamini na kuamini uwezo wa Bwana. Unajua kuna vitu vinatutambulisha. Vazi lile lilimtambulisha kwamba huyu ni muombaji. Na wakati mwingine kuna namna ambayo watu wanatuona kwa sababu ya vile ule muonekano wetu, tunajua huyu mtu yuko namna hii. Lakini nataka kuambia, kabla hujapokea kile Mungu anakupa, achilia hicho ulichokishikilia. Lazima uwe tayari kuinuka ufanye jambo. Simama pale ulipo utende jambo kwa ajili ya Bwana. Katika kitabu cha Wafalme tunasoma kwa habari ya wakoma wanne ambao walikuwa wamekataliwa na wamekaa nje ya lango la mji. Kwa sababu ya mazingira yao ya udhaifu wao, hawakupaswa kuchangamana na watu. Na waliona ya kwamba hawa wakiwekwa katika mazingira kama haya wanafanya na sisi wengine tuwe najisi. Kwa hiyo wakawa wako nje, hawana msaada, njaa, maumivu, lakini walijua kuna chakula kwenye kambi ya adui. Nimekuambia wakati mwingine ya kwamba wakati mwingine majibu yako yako sehemu ya miiba. Usiogope miiba, usiogope maumivu, kubali kuchukua hatua ya imani, nenda kakamate majibu yako. Kama unaamini sema amina. Wakasema hatukai hapa, bora tuende. Kama ni kufa tufe, lakini tuwe tumefanya jambo. Na leo historia imewekwa, wakoma walifukuza watu na magari yao. Nataka na wewe uweke historia katika jina la Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, niko tayari kuweka historia, niko tayari kuweka historia. Kabisa, niko tayari kuweka. Wakoma waliweka kwa sababu lile jambo la imani likafanya ile miguu yao, tembea yao ikaonekana kama ni magari ya farasi na kishindo. Nataka kuambia mtu wa Mungu, unapokubali kujihatarisha kwa sababu ya uzima wako, unaingia katika anga ya utendaji wa miujiza ya kimungu. Unapokubali tunakosema kwamba enough is enough. Mimi sijui kama kuna watu wako hapa na wako katika mazingira fulani wanasema kutosha yatosha. Hii mimi siwezi kiitwa kilaza kila siku. Lazima kuwe na mabadiliko katika maisha. Unaamua kufanya jambo. Mwambie mwenzako, naamua kufanya jambo. Hiyo ndio itasababisha uungu uachilie uweza. Mwanamke anatokwa na damu miaka 12, anasema mpaka lini mimi hapa natokwa na damu tu? Akaamua kufanya jambo, akaenda eneo lisilotakiwa. Unajua wakati mwingine unapojua kabisa ya kwamba hapa ndio kuna majibu yangu, unaweza ukavunja sheria. Usijakwambia ukavunja sheria, lakini nataka kuambia unapojua kwamba ni Yesu unamwendea, fanya juhudi yote, tambaa, piga magoti, nenda kwa namna yoyote, ukijua Yesu ana majibu yako, Yesu anakupa majibu yako na analo lile ambalo unalihitaji. Usiogope, chukua hatua ya imani na uende ukachukue majibu. Piga kelele, sema Yesu. Bartolomeo hakukubali kuzuiliwa.
Na hapo inakuwa sio wewe tena, lakini nguvu ya Mungu inatenda kazi ndani yako. Haleluya. Mchungaji Wambura anasema unakuwa umefungulia turbo. Yaani unaweza ukaruka mahali, ukishatokea upande wa pili ndio unashangaa, ni mimi nimepita hapa? Lakini ndio hivyo, umepita hapo. Tayari umeshatokea upande wa pili. Petro na wenzake wamekaa katika mateso usiku mzima. Bahari imewasumbua. Baadaye wanamuona Yesu anakuja kule. Na Petro akatambua huyu sio mzimu, huyu ni Yesu mwenyewe anakuja, wala sio mzimu wake, ni yeye mwenyewe. Akasema, Yesu, kama ni wewe, niamuru na mimi nitembee juu ya maji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Petro akachukua hatua. Yesu alitamka neno moja tu. Jumapili iliyopita nimekuambia neno la Yesu ni mamlaka. Mkumbushe jirani yako, mwambie neno la Yesu ni mamlaka. Yesu akatoa amri, akasema neno moja tu, akasema njoo. Na lile neno moja likaleta ugumu kwenye maji. Petro akaweka historia, mwanadamu alitembea juu ya maji. Nakwambia na wewe ndio unayefuata kuweka historia. Utaweka historia katika jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe unaamini, piga kelele, sema amina. Sema tena amina. Katika Danieli mlango wa 3 tunasoma habari ya Shadrach, Meshach na Abednego. Na hawa vijana walikuwa katika nchi ya ugeni. Katika nchi ambayo ni sio ya furaha, lakini walipewa upendeleo kwa sababu walikuwa ni vijana wazuri, kama lugha tunayotumia leo, watanashati, vijana bikira, wazuri wa uso, wanaonekana vizuri. Na mfalme aliwapenda, wakapewa fursa ya kuweza kufanya kazi katika nyumba ya kifalme, katika mahali pa kifalme. Lakini nimekuambia wakati mwingine ya kwamba unapopewa upendeleo unavutia maadui pia. Naomba ukumbuke hiyo ili usifikiri unaonewa. Unapopewa upendeleo unavutia maadui, kwa sababu kuna watu hawapendi uwe hivyo ulivyo. Hivi umewahi kufahamu eh? Hawapendi kabisa uonekane. Yaani kuna watu yeye raha yake akuone unalia, mambo yako sijui yako namna gani, kushoto umepinda tu. Yaani ndio kuna watu wengine ndio raha yao, kwa sababu wako katika upande huo mwingine. Kwa sababu unajua katika kufanya hivyo na katika kutembea hivyo, mazingira yako yanakuwa na namna ya utendaji wa tofauti kulingana na watu katika mazingira yako. Mtu yoyote ambaye anaiamini nguvu ya Mungu halinganishwi na namna nyingine. Imani yake ni ya tofauti. Nimekuambia Jumapili iliyopita, ni ya tofauti kabisa, ni namna ya tofauti. Kwa hiyo Shadrach, Meshach na Abednego, kwa sababu hiyo wakawa katika hali ambayo walichukiwa na wale wanaowachukia wakasababisha kwamba itengenezwe sanamu ili kwamba Mungu wao wanayemwabudu apate wawe katika hali ya kujaribiwa kwa hilo, kwa Mungu wao wanaomwabudu. Kwa hiyo hawa vijana katika hali hiyo, sanamu ikatengenezwa ya mfalme na kila mtu alipaswa kuiabudu, lakini walifundishwa tangu utoto, usiabudu Mungu mwingine. Na ngoja nikwambie, mambo yanayowekwa katika udogo wako yanaimarisha hatua zako hata katika nyakati ambazo hamna mtu, lakini yale maneno yaliyosemwa ndio yanayokusaidia. Watu wa Mungu, tunaenda pamoja. Ndio maana neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo, anapokuwa mzee, wakati wewe haupo, hata mwacha Mungu, neno litamkumbusha uliambiwa jambo hili. Watu wa Mungu, tunaenda pamoja. Kwa hiyo wakafika mahali pa namna hiyo, na mfalme alihuzunika akasema, kweli ni ninyi kati ya wale ambao hamtaki kuiabudu sanamu yangu? Wanamjibu Danieli 3 mstari wa 16. Wanamjibu Danieli 3:16. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Nimekuambia kuna mambo mengine huna haja ya kuyajibu. Mwambie mwenzako, hiyo mimi nitanyamaza tu, hiyo sina haja ya kuijibu hiyo. Kuna vitu vingi vingine piga kimya. Umesikia, lakini wewe piga kimya tu. Wakamwambia, mfalme, kwa habari ya jambo hili Hatuna haja ya kujibu neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia haweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto. Wangapi wanajua Mungu wao ni Mungu wa kuokoa? Wakawa wanajua kwamba, wakasema Mungu wetu haweza kuokoa, alafu wanapiga muhuri, naye atatuokoa na mkono wako, mkono wako wa chuma, Mungu wetu atatuokoa. Alafu wanaweka jambo la msingi ambalo ndio la muhimu, nataka uliangalie zaidi. Anasema bali kama si hivyo, yaani wanasema hivi, na hata kama hatatuokoa, mfalme ujue ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ulioifanya nini, ulioisimamisha. Tunataka ujue, mfalme, hatubadilishi msimamo. Na wanasema hata kama Mungu hatatuokoa, ujue mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu ya. Sasa hiyo ni sentensi ya nguvu sana, kwa sababu walikuwa wamethibitika moyoni kiasi kwamba lolote litokee, lakini Mungu haondoki maishani mwao. Sema haleluya. Mtu wa namna hiyo ndiye anayeweka historia. Lazima uwe tayari kuachilia na ushikilie la Mungu. Wakasema, Mungu, sisi tunajua wewe utatuokoa, na hata kama hautuokoi hatukusaliti. Walikuwa wanamwambia Mungu, hatukupendi kwa sababu unatuokoa, tunakupenda kwa sababu wewe ni Mungu. Watu wa Mungu, tunaenda pamoja. Hiyo ndio tofauti ya kusifu na kuabudu. Tunapomsifu Mungu tunamsifu kwa sababu ametupa tai, ametupa koti, ametupa shati. Tunamwambia wewe ni Mungu, unatoa vitu vizuri. Lakini unapomwabudu haumwabudu kwa sababu amekupa shati. Unamwabudu kwa sababu yeye ni Mungu. Akusaidie ni Mungu, hakusaidii ni Mungu, mvua inyeshe ni Mungu, mvua isinyeshe ni Mungu. Habadilishwi na shida yako. Piga kelele, sema amina. Watu wa namna hiyo ndio wanaoweka historia. Kwa sababu mara nyingine watu wanakuambia kwamba oh, kwa sababu ijawa hivi basi hapo imekuwa vile na nini. Mungu habadilishwi na chochote, hafananishwi na chochote. Sikia, utayari wao wa kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya imani yao uliamsha nguvu ya kiungu itende upande wao. Na nataka ujue Mungu ni Mungu wa uweza. Achilia ya kwako na ushikilie la Mungu. Mgeukie tena jirani yako mwambie, achilia ya kwako na ushikilie la Mungu. Mambo matano kwa haraka haraka nikupe namna gani ya kuachilia ya kwako na ushikilie ya Mungu. Jambo la kwanza, acha kutumainia ufahamu wako. Ufahamu wako hautoshi. Acha kutumainia ufahamu wako. Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6 tunafahamu. Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Namna gani jamani? Akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Wanaompenda Yesu waseme amina. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Yaani umtumaini Mungu bila usikivu uliogawanyika. Usisikilize kule alafu unamtaka Bwana. Usimsikilize mtu anakuambia kile alafu bado unamtaka Bwana. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Usimpe mtu fulani moyo wako huku unataka Bwana akusaidie. Bwana, kama unataka Bwana akusaidie, mwangalie yeye 100%. Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Tunaposema achilia ya kwako na ushikilie la Mungu, acha kutumainia akili zako. Jamani, mara ngapi tumejaribu kufanya mambo kwa akili zetu na tukaishia mahali tusipopataka? Si unakumbuka ile situation? Mahali usipopataka kabisa, kwa sababu Akili zetu hazitoshi. Unaposema achilia na umruhusu Mungu, unamwambia Mungu, nataka uwe na mimi hatua zote za maisha yangu. Nimekuwa nikisema hapa mara nyingi, hata watoto wetu tunapowafundisha, watoto wangu nyumbani wakiniomba kitu, siwaambii kwamba mimi nitawapa, na ninajua nina uwezo huo, labda ni wa shilingi 100 na ninayo, lakini namwambia tumuombe Mungu kwa sababu Mungu ndio mtoaji. Wakifanya hivyo wanajua sio baba anayetoa, ni Mungu anayetoa kupitia baba. Na hata siku baba hayupo, Mungu bado ataendelea kutoa. Watu wa Mungu sema amina. Acha kutumainia ufahamu wako. Lakini jambo la pili ni hili, mtwike Mungu. Mtwike Mungu. Hilo jambo ambalo umekaa nalo na hiyo hali ambayo imekusonga, acha kuibeba, itakuumiza kabisa. Na watu wengine wamewabeba watu moyoni, mtu mwenyewe ana kilo 100, yani utaumia sana my friend, honestly, utakufa mapema kabisa. Hiyo issue mtwike Mungu. Mgeukie mwenzako mwambie hiyo issue mtwike Mungu. Mtwike. Mtwike Mungu. Kubeba mambo kunafanya tuchoke. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Hata mzigo wa kawaida tu ukiubeba unafanya nini jamani? Unasembuse watu na vitu. Hatari sana. Na nimesema hakuna kitu kibaya kama kuchoka akili. Bora uchoke nguvu za mwili huu, utapewa dawa. Kuchoka akili ni ishu ingine kabisa. Unalala, Unalala kwenye kitanda, mwili umelala, akili haijalala. Nini kinakujulisha? Ukiamka asubuhi mto umeloa, lakini wewe ulikuwa umelala. You are sweating. Unafikiri kuhusu mambo na kile na kile na kile. Mimi nakwambia hiyo issue mtwike Mungu. Utashangaa kutakuwa na utulivu wa amani. Mambo ya dunia hii yanasumbua kabisa. Wakati mwingine unaweza kumuona mtu ameingia hapa, kifungo cha juu amefunga chini, cha chini amefunga juu, ameenda msaragambo, alafu unaogopa kukaa naye kwenye kitu, unafikiri ni kichaa. Si kichaa. Kuna watu mambo yamewasibu kwenye maisha, hata kuvaa sio issue kwake tena. Yaani alisema kuliko nikae nyumbani, ngoja niende tu huko kanisani, kama Bwana atanionekania basi. Kama amekuja na kanda mbili, usifikiri kwamba ana viatu. Issue nzito. Sasa nakwambia mambo ya maisha yanachosha. Mwambie mwenzako mambo ya maisha yanachosha. Mwambie mtwike Mungu. Petro wa kwanza mlango wa 5. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 7. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 7 anasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu 3, 4, 7, namba ya ukamilifu. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu ngapi jamani? Zote. Kwa nini? Kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Oh glory, hallelujah. Hey, nataka kuambia Mungu anajua mambo yako kuliko shosti wako, kuliko best friend, honestly, kuliko hata mkeo na mumeo. Mungu anajua mambo yako kuliko mtu mwingine yeyote. Anajishughulisha sana, oh my God, na mambo yetu. Kama unajua anajishughulisha na mambo yako, sema hiyo ni yangu, hiyo ni yangu, hiyo ni yangu. Hiyo ni yangu. Mtwike. Mtwike. Anasema huku, ina maana kuna mambo yametangulia juu, kuna mambo yanaendelea chini. Katika mtiririko mzima wa maisha, jamani, mradi tunaishi, changamoto zitaendelea kuwepo tu. Mambo yataendelea kutokea tu. Biblia inasema maskini hawataisha dunia hii. Sasa usitafsiri tu kwamba ni maskini wahitaji. Inazungumza kuhusu concept nzima ya uhitaji. Unaweza usio unahitaji pesa, lakini wewe unahitaji mtu. Unaweza kawa hauhitaji mtu, lakini wewe unahitaji kitu. Unaweza kuwa sio kitu, lakini unahitaji mlango ufunguliwe. Yaani kila siku ya maisha yetu ina jambo fulani ambalo unahitaji Bwana anionekanie. Ndio maana kila siku unamhitaji Bwana katika maisha yako.
Piga kelele, sema amina. Na Bwana anacho hicho kitu kwa ajili yake kila siku, na ndio maana anasema fadhili zake ni mpya kila siku asubuhi. Lakini jambo la tatu, tunaposema achilia ya kwako na ushikilie la Mungu, jambo la tatu, ukishaomba anza kusifu. Ndio maana yake. Ukishaomba anza kusifu. Ukishamwomba Mungu, umeshamwambia Mungu. Ukishamwomba Mungu, mwambie Bwana, najua umehusika na jambo, sio ujicheki. Ukishaomba anza kusifu. Mwambie mwenzako usijicheki tu, anza kusifu, anza kusifu. Kwa sababu tumezoea check yourself. Ukishaomba anza kusifu. Umemwambia Mungu jambo lako hilo na hitaji lako hilo. Hata sisi tuliokuja hapa tumemwambia Mungu yale mambo yetu. Baada ya hapo sifu Bwana. Mwambie Bwana, najua wewe ni mwema, lile nililokuomba wewe unatenda, hujawahi kushindwa. Wewe ni Mungu jana, leo na hata milele. Ulifanya kwa Shadrach, Meshach na Abednego, ulifanya kwa Danieli katika tundu la simba, ulifanya kwa Paulo na Sila wakiwa gerezani. Najua anayefuata ni mimi, na mimi nakusifu na kutukuza kwa sababu najua uwezo wako ni wa ajabu. Bwana, nakutukuza, nashangilia muujiza wangu kabla sijauona. Unaanza kumsifu baada ya kuomba. Na ndio maana nimesema wakati wowote ukimaliza maombi usiende kujiunganisha na wavunja moyo. Ukimaliza maombi nenda kwa wapiga sifa. Hao ndio wawe marafiki zako. Kwa sababu kuna watu unamaliza kuomba unaenda unamfuata, nilikuwa mbele za Bwana, nimekaa siku 3 bila kula bila kunywa. Anakuambia 3, mimi nilikaa 7. Yaani nataka kuonyesha kama vile yani wewe hujaomba kitu. Wewe umepiga 3 kavu, mimi nilipiga 7. Mimi nilipiga yani namwamini, lakini najua tu Bwana atafanya. Nani alikuombea? Hujaenda, subiri, hii kitu haishagi hivyo. Kwa hiyo unakaa na mtu unaona kama maombi yako na vitu vyako, yani unajisikia mnyonge, unajiona kama mdudu, unajiona kama Piriton, yani yeye ndio sijui ndio MSD, alafu wewe ndio mdogo kabisa kila. Ukifanya hivyo hata wakati mmoja moyo wako hautakuwa na tumaini. Moyo ukikosa tumaini, mwili unakosa changamko. Unanisikia mtu wa Mungu? Kwa sababu swala sio kusema nimeokoka. Swala ni kwamba moyo wako umejiunganisha na yule unayemuomba. Yeye anasema hata kabla hujasema anajua haja ya moyo wako. Kwa hiyo kwa imani ukitoka kwenye maombi, piga sifa. Weka nyimbo za sifa. Mwambie, Bwana, najua mimi ndio yule anayefuata. Nitamshikilia mtoto wangu kwa imani. Najua wewe unaweza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yule mama yake na Samueli anaitwa nani? Hana. Alipotoka katika nyumba ya maombi na ametamkiwa neno, Biblia inasema alienda kwa furaha na shangwe akimtukuza Bwana. Akasema Penina sio issue tena, Bwana amesema neno kwa ajili yangu, na sasa kuna jambo linakwenda kutokea. Sema amina. Ukishaomba anza kusifu. Mathayo 21 mstari wa 22. Mathayo 21 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, Mathayo 21 mstari wa 22, na yoyote myaombayo katika kusali, katika sala, mkiamini. Hapo ndipo palipo na mtihani. Na yoyote myaombayo katika sala, mkifanya nini jamani? Mkiamini, mtapokea. Lile neno ni endelevu. Yaani unapotoka katika kuamini, unapotoka katika kumuomba Bwana, ukitoka pale hata kama hujaona, jua umepokea. Linakuja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne kwa haraka kwa sababu ya muda wangu. Jambo la nne la muhimu sana, achilia ya kwako na ushikilie la Mungu. Jambo la nne, fahamu na amini Mungu yuko kazini. Praise be to God. Hallelujah. Fahamu na uamini Mungu yuko kazini. Mungu yuko enzini. Hajatolewa. Jamani, Hapigiwi kura, wala hana kipindi cha mwisho baada ya miaka 5, wala hahami chama, wala hayuko kwenye kampeni kipindi hiki. Mungu wako yuko kazini. Kama unaamini sema, Mungu wangu yuko kazini. Yupo, yupo, yupo enzini, bado kabisa yupo kwenye kiti chake. Warumi 8 mstari wa 28. Warumi 8:28. Neno la Mungu linasema katika Warumi 8:28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kama ni wewe sema, huyo mtu ni mimi, nimeitwa kwa kusudi la Mungu. Mungu hafanyi bahati nasibu wala mchezo na maisha ya mtu. Watu wanaweza kuchezea, Mungu hana mchezo na maisha ya mtu. Na ndio maana usiende mahali popote ambapo maisha yako yanachezewa. Leo fanya hiki, leo leta kile, ruka hapa, kanyaga hapa, sijui fanya hivi. Mungu hafanyi mchezo na maisha ya mtu. Mungu ni Mungu, na akiamua kufanya anafanya kama apendavyo. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia nini jamani? Mema. Yeremia 29, Bwana anakuwazia nini? Mema. Kukupa nini? Tumaini. Katika siku za namna gani? Siku zako za mwisho. Siku zako za mwisho haimaanishi siku ya kufa, inamaanisha kila phase unayomaliza, kila unapohitimisha hatua, hautamalizia kizembe. Na mimi nakataa hautamalizia kizembe katika jina la Yesu Kristo. Kila phase, hata watoto wetu waliofanya mitihani ya darasa la 7, tunatamka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ya kwamba wamefanya mitihani yao vizuri, hawajamalizia vibaya, wamepokea tumaini na Bwana alikuwa pamoja nao na wamefanya mitihani yao sawa sawa. Piga kelele, sema amina. Fahamu na uamini Mungu yuko kazini. Na jambo la mwisho, Mungu anakukingia. Mwambie jirani yako, Mungu ananikingia. Kabisa. Anaposema achilia ya kwako, shikilia la Mungu, Mungu anakukingia. Umeshawahi kusikia hiyo sentensi watu wanasema jamaa alimkingia kifua yule? Sasa wewe utaji jamaa wa kukingia kifua, Mungu ndiye anayekukingia. Mungu ndio kinga yako. Jamani, tunaenda pamoja. Nimesema asubuhi na ninarudia mchana huu wa leo, hata kama wako watoto yatima mahali hapa na kuna watu wanafikiri wanaweza kuwanyang'anya vitu vyao kwa sababu mzazi au wazazi wao hawapo, umeingia katika nyumba hii ya Bwana, nataka kuambia Mungu anakukingia. Kabla mishale yao haijakufikia, ilishamfikia Mungu wako, na Mungu aliichana kwa sababu yeye hapigwi na mshale. Mungu wako ni Mungu wa uweza. Kama unaamini sema, Mungu wangu ni Mungu wa uweza. Anakukingia, ndiyo kinga yako. Zaburi 84 mstari wa 11. Zaburi 84 mstari wa 11. Zaburi 84:11. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu. Sema amina. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Bwana Mungu ni jua na ngao. Yeye ndiye ngao yetu, anatukingia jamani. Mama, usiogope, Bwana Mungu anakukingia mradi unaenda kwa ukamilifu. Baba, usiogope, Mungu anakukingia. Na tumesema hilo jua linakuwa la haki kwa wale wanaompenda Bwana, lakini linakuwa jua la hukumu kwa wale wanaokuja kinyume chako. Tunaenda pamoja watu wa Mungu, eh? Watapigwa na jua hilo na hawatabaki salama, lakini kwako linakuwa jua la haki, linakuangazia ili ukapate kuweza kuona tumaini. Na mimi nakukumbusha asubuhi hii ya leo, achilia ya kwako, ushikilie la Mungu. Acha kutumainia ufahamu wako, mtwike Mungu. Ukishaomba anza kusifu. Fahamu na amini Mungu wako yuko enzini. Mungu anakukingia.
Kama unaamini, nataka tusimame tumwambie Mungu hatubadilishi msimamo. Mambo yawe ndivyo sivyo, hatubadilishi msimamo. Wewe utabakia kuwa Mungu wetu, Mungu wa watoto wetu, Mungu wa watoto wa watoto wetu. Wewe ndiye Mungu mchana, wewe ndiye Mungu usiku. Wewe ni Mungu hali ikiwa njema, wewe ni Mungu hali ikiwa mbaya. Hatugeuki kushoto wala kulia kutazama kitu kingine. Wewe utabakia kuwa Mungu. Zaburi 84 imetuwekea jambo la msingi sana ya kwamba tunapokuwa wakamilifu tunaendelea kupata salama itokayo kwa Mungu. Nataka twende mbele za Mungu kwa kuomba rehema na kuomba utakaso kabisa. Tumwambie, Bwana, Roho Mtakatifu wa Mungu mruhusu, mwambie, Roho wa Mungu nichunguze moyo wangu. Kama iko njia iletayo majuto, naomba unisamehe. Nataka kubakia mkamilifu ili msaada wako ukapate kunifikia kila wakati.